Bana, wiki hii imekuwa ni wiki ambayo Jay-Z amekutana na Kisanga. Ni baada ya kutuhumiwa kumtelekeza binti ambaye anadaiwa kuwa ni mtoto wake wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Latasha. Alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii akidai kuwa yeye ni mtoto wa kwanza wa Jay-Z na alizaliwa mwaka 1990 Maryland huko nchini Marekani. Binti huyo anadai kwamba amefikia maamuzi hayo baada ya mama yake kumwambia kuwa baba yake ni Jay-Z na kwamba Jigga alimtelekeza huyo mama kipindi cha zamani kidogo bila kujua kwamba amempa ujauzito. So binti huyo ameonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na baadhi ya nyaraka ambazo zinadaiwa kwamba ndio uthibitisho kwamba yeye ni mtoto wa Jay-Z, na kingine anadai kwamba amefikia maamuzi hayo kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua mama yake, hivyo anaamini kwamba Jay-Z atasimamia ishu zote za matibabu. Mpaka sasa hivi Jay-Z hajatoa kauli yoyote kuhusiana na hiyo issue, so hakuna uthibitisho kwamba huyo mtoto ni wa Jay-Z au ni stunt tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nay wa Mitego anasema amewahi kukutana na scenario kama hiyo ambayo imemtokea Jay-Z. Sasa kwake ilikuwaje?
Ni miaka 5 kama sikosei, nilikuta Iringa. Nilikuwa nimeenda kwenye show Iringa, kwenye show ya Mtikisiko. Baada ya kufika Iringa, nikiwa hotelini siku moja baada ya kufika, yani siku ya kwanza ya pili yake naamka, mtu wa hoteli akaja kunigongea. Akaniambia kuna wageni wako wanakuhitaji. Nikamwambia mimi sifahamu, sina mgeni yoyote, sina appointment na mtu yoyote, kwa sababu hata siku ya show ilikuwa ni kesho yake. Kwa hata watu wenye show wenyewe tulikuwa tumeshazungumza. So sina appointment na mtu yoyote, so hakuna ninayefahamiana naye. Kwa hiyo mtu wa hoteli akaniambia, mhudumu akaniambia ni watu wa usalama, polisi ndio wanakuhitaji. Akasema okay, kama ni polisi sawa, kuna nini? Akasema mimi sijui, wamesema tu wanakuhitaji. Nilivyotoka wakaniambia unatuhumiwa kumpa mimba mwanafunzi na umetelekeza mtoto, kitu ambacho kwangu ilikuwa ni surprise kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Nikamwambia tu no, hiyo sio kweli, kwa sababu mimi kufika Iringa sasa ni mara ya pili, lakini hata nilivyokuja sijawahi kuwa na ukaribu na msichana yoyote yule, sielewi kinachoendelea. Akasema okay, tukifika polisi tutajua nini chako, yani maelezo yako tutaona kama yapo sahihi au inakuwaje. Nikasema okay sawa, ngoja ni wataarifu wahusika ambao wamenileta kuwa kuna tatizo na watu wangu pia. Wakaniruhusu, tukatoka mimi na washikaji zangu ambao tulikuwa tumeenda wote kwenye show, tukawa tumetoka mpaka polisi. Lakini polisi pale sasa ile kibusara, kutumia busara ya hapa na pale, ikabidi tutoke mpaka nyumbani kwa kina yule binti. Kufika pale mimi yule binti nikawa simfahamu na sijawahi kumuona, ndio kwanza namuona pale kwa mara ya kwanza. Nikamuuliza, wewe unanifahamu mimi? Yule binti akasema mimi sikufahamu. Nikamwambia okay, polisi nisaidieni sasa, labda sijui mnamzungumzia Nay gani au muulizeni yeye ni Nay gani anayemsema, kwa sababu mmenitoa mkuku, mmenitisha, sielewi nini kinaendelea. Kuulizwa binti akasema aliwadanganya, lakini sio mimi na hajawahi kukutana na mimi. So hiki kitu kishawahi kunikuta, nilipata hasira, nikataka kuchukua maamuzi ambayo nadhani labda angekuwa sijui sio mazuri kwa upande wa yule binti na familia yake, lakini pia niliangalia mazingira ya binti yule, maisha yao ya pale, ikabidi tu nichukue tu busara ya kupuuza.